Bwana unipandishe. Ninatamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea. Naomba e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Nisikae duniani, ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni, nitafika na imani. E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Nataka nipandishwe juu zaidi ya mawingu, nitaomba nifikishwe, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe.
So please welcome my wonderful ministry friend, Gloria Muliro.
Hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba.
Sing it, Gloria.
Nipitiapo maji mengi au moto, huniachi.
Tunaingia hivyo.
Chungeni huyo mama.
Pole pole, itaingia.
Mwambie achunge.
Itaingia. Ingia. Enda, enda. Itaingia tu kwa boma. Mahali hao wasichana wanaenda, fuata tu hao wasichana.
Hapa gari itaingia wewe? Eh? Hii gari itakwama.
Itakwama?
Haiwezi.
Sasa si mimi ndio naendesha.
Haiwezi, pole pole tu.
Eh?
Mvua imenyesha.
Hii gari inakomaa kwa nyasi.
Sawa, hiyo okay. Pole pole tu, enda tu pole pole.
Hapo mahali kuna taa hapo.
Enda tu pole pole. Aya, fuata tu huyu anakuonyesha, utaingia.
Asante Papa, mwana wa Nyasaye, bizire bugasi bizire mirembe. Kumanye bumwayi, kumanye bumulindi. Baba, sande kusale kumbili ku Jehova. Rosi nakili kutula Nairobi. Baba yakaduka hango hehe. Mwami kumbika makono gogo. Ibada yeye kudula kalunu mpaka kuzima na kubiki, umbili gwigwe hagwenekana guti. Mwana wa Nyasaye, nugulinde, kandi nulinde abana bebe, kandi nulinde lidala, kandi nulinde likanisa. Chigira be Nyasaye bumwayi. Baba gakole ndio chigira kwakumana. Ibada yeye Baba nugisingile. Kubulungi nukukuligali. Chigira kusala kuyibi. Kandi numutumikili wa yenzira kuyibi kulikanisa. Mwana wa Nyasaye kandi yakaduka hango he. Baba kubike lisali kobola Mwami okoraga okogenya. Nobudamanu wononye. Wabe Nyasaye kuloba umwayi. Sande ku mugamba gwa kalunu. Kuyanzi kuliduka lya baduchi. Nzira ya kuolombye nzira ya duchi ni mirembe. Kandi kobola Baba igasi yeye kandi nebe ne mirembe. Chigira be Nyasaye bumwayi. Sande kulidiku lya kalunu. Kubiko bosi mbabika mukono gugwo. Urete kitambaa kilayi kutwa mwigulu kupangusa biko bosi n'abalina bosi n'abandu bosi ababe ku mbili gwigwe yigu. Jehova okoraga okogenya. Nokwenda kulizomya lyeta lilyo. Nobudamanu wononye. Kisirani kezi kerete amang'ana gabo na mima jabo. Sambula amadimoni galaga mu lita lya Yesu. Liswa. Nindaga obusitamanu n'amang'ana gabo n'emiyenzi jabo mulisubira. Baze babohe libugana lya Rosi, libule kugenda mu nzira yelekana, kulaga shetani n'emiyenzi jije, kumulaga mulisubira, mu lita lya Yesu. Liswa.
Liswa.
Baba, koraga okogenya bumwayi. Kwagusubira hwana, kwagusubira bigula. Sande ku mugamba gwa kalunu. Gakubula gusalula gusala.
Yes.
Yaga makekekende ba Kristo, nabo umwana wa Nyasaye.
Amen.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri nakuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza, singekubali mimi.
Mpendwa wangu nimwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii.
Imeniliza Baba, nimeumia mimi.
Jina unaitwa nani?
Phoebe.
Saa leo ni siku ambayo tunampumzisha mama. Ni nini ambayo unaweza ongea last kwa mama?
Yogazi utesekede boreza singa wali na mama.
Just speak, huh?
Kwali na mama yaducha avundu nakoreka, sasa korekere na sana gosi. Yenine mara kuyaninda.
Ni nini ambayo mzuri unaweza kumbuka nayo mama? Shina shunye leo.
Andeka ningiri mwana mudi, yambola nkole kindu chosi, ndamkola kindu chosi. Nanzikiza kufula, nanzikiza kuoiza vindu nokuweza. Vitu vingi vyosi ndakora za vyosi. Hiyo peke yake tu.
Sawa.
Okay, kwa majina naitwa Nancy Kadenyi Chasia. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo, ikiwa siku ya mwisho, siku ya harusi ya mama yangu. Namshukuru Mungu, mamangu amekuwa mwema kwangu. Mamangu amenilelea watoto, amenilea mimi. Nilimpenda, akanipenda, akapenda watoto wangu. Kwa hivyo, kwa siku ya leo nampa ua, aende salama. Kama tutatenda mema pia sisi tutakutania huko. Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi.
Ni memory gani ambayo mzuri unaweza kumbuka mama, maybe in your life, ambayo hata unaikumbuka, memory ambayo mlishare bado unaikumbuka mpaka saa hizi?
Okay. Mamangu amenilea, amenifunza, alinifunza jinsi ya kuishi na watu, jinsi ya kunena na watu, Amenifunza nikajua Mungu ni nani katika maisha yangu. Amenifunza, amenipa ujasiri kwa maisha yangu. Ile kuishi naishi saa hii ni neema ya Mungu, na ni mamangu amenifanya niishi. Amenipea akili ya kuishi, kujitegemea, kujituma. Namshukuru. Mahali nimefika sasa, naweza sema ni yeye. Kama hangenipea hiyo mwelekeo, singekuwa mahali nilipo sahi. Kwa hivyo namshukuru.
Thank you.
Kwa majina naitwa Lucy Mirao.
Leo ni siku ambayo tunamstiri mama. Just share some memories ambazo umekuwa na mama mpaka kwenda kwake.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kulinda kwenye amenilinda, nikiishi na mama yangu kwa upendo, kwa furaha. Lakini siku ya leo naona tunampa maua ile ya kumsindikisha naye kwa ujasiri na ile kulea kwenye alinilea. Alinipea upendo na akanipa vile anaweza ishi na watu na naweza kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu na nitii ule mkubwa akiniambia chochote ile kibaya nisikie kumtii. Na mama alinipea upendo, alinionyesha mwelekeo vile naweza ishi na vile naweza jitafutia maisha yangu, nisitegemee kupewa. Na tena chenye nashukuru kwa maisha ya mama yangu, mama yangu hakuwahi taka aone kama unakosea mwenzako. Mama alikuwa akiona umekosea mwenzako anakuambia hapana, watu hawaishi hivyo. Mtu akikukosea unamrudishia msamaha. Na hivyo ndio ninashukuru kwa mama yangu kwa umbali yenye amenitoa na ile maisha yenye amenipigania, amefanya nakaa vile nakaa hivi. Angekosa kukua mama yangu sijui ningekaaje. Nazidi kumshukuru, namshukuru kwa maisha yangu, amenilelea watoto, amefanya nakaa vile nakaa hivi, amenipa mwelekeo vile naweza jitafutia ndio maisha iendelee. Sasa mahali penye imefika siku ya leo, siku ya mwisho ya harusi yake, nampa maua na nasema Mungu amweke mahali pema peponi. Wale wenye wanatenda mema, kama tutatenda mema, tutakutania naye huko, na Mungu atubariki. Kwa hayo ninanena kwa mama.
So Alex, this is our final moment for your mom. I just want you to just say something about your mom.
Okay.
Yeah.
I'm so much happy and grateful for this day, that the final day for Mom. It's been a long journey, working with her together and trying to do all that we could do to make her get better or to be healed. But kazi ya Mungu haina makosa. Mama, tulikupenda, tukakushughulikia, nilikutoa hapa nikakupeleka Nairobi. Daktari wakafanya kazi yao. Mungu alikupenda zaidi kuliko sisi, na umechukuliwa. Sisi hatuna mambo mingi. I'm releasing you officially today. Uende ulale na amani. Mungu ailaze roho yako mahali pema peponi. Sisi tunabaki na memories, yale mazuri ambayo umetufunza. Ulikuwa mama mkali mwenye kutupea mawaidha na maagizo namna tunafaa kuishi duniani. Sisi tutabaki tukienzi yale mazuri ulitufunza, na juhudi zetu zote zenye tuliweka kwako zikakataana, yote tunamwachia Mungu. Ulale kwa amani, upumzike. Sisi walio tuliobaki tubaki kwa amani, na Mungu akujalie safari njema hadi ile siku tutapoonana tena. Asante.
Silahe omiguru kurame na musibara silahe ne shivara shirahe hazana abakurarora.
Na dada Nasaye, kumutumikire n'obuyanzi. Womigoro, migoro, kuramena musibala silayi. Womigoro, womigoro, kuramena musibala silayi. Dada wetu abele mwiguru, kwena kusanza isi bulayi, okokole konole buyanzi, n'obulayi bunyishe ligali. Womiguru, miguru, haleluya, kuramena musibala silayi. Omiguru, miguru, miguru, kuramena musibala silayi, nesibala silayi yazana, kularora mumoni mwa Yesu, nukizomi na dada Nasaye, kumutumikire n'obuyanzi. Akubere zimbabasi. Lekenene kusale bana ba Rose, Nasaye abahe zinguru. Hasa kijana Jibendi. Mungu akutie nguvu. Buziza kumama kumama obo, obe ni courage. Yes. Kandi bana bandi ndio. Biko ba Rose ndio. Mbe ni courage, mbe ni zinguru, Nyasaye ababohele. Morome ku mwana wenyu ama ku miko wenyu, nimbe ni zinguru. Nyasaye atulize engoro yubeze y'ubudamanwira. Engoro liyegosagosa niliyetimatima. Mu lita lya Yesu ezie. Kwa hiyo nakuzie mbere wa Nyasaye. Bola kuna Nyasaye kindu kilya. Kanombola za Yesu mbera zimbabasi ndankora ndi. Kwenda ahula maligaga, ABC. Mungu anasikia tu. Asante Yesu mwana wa Nyasaye. Sindahenda
moyo wange, subira ku Nyasaye,
amuimba
ya dada wange, bomeno n'obunyingi.
Haleluya,
mu kibara ky'obugeni, kino mbitanga uza kulimuza.
Haleluya.
Omeno gwange gusi gubobere wa Nyasaye.
Gabagagirigali Mwami Yesu, kulita lya Dada n'Omwana na Roho Mtakatifu. Sindahenda mwoyo chigira mu nyumba ya Nyasaye obumenyo bube mu bunyingi. Mwami wange kobe hagati umugizi gwa Rose, mwana wa Nyasaye. Yuwamara kuranga rugali yazi akandi umali kuranga Rose. Mwami Yesu, Baba Mtakatifu abe mu makono gogo. Kumanya omwoyo gwe nigere kale kobe imbere wogo. Omubiri gobe hano gwagutura Nairobi. Mwami Yesu, gwena kuzya mung'ani chigira zimbabasi zizo. Kusandiza kuguwa gokola chigira obe dada. Kusandiza ime kukugutira Setani chigira obe Nyasaye. Babe hano bana bebe, babe hano abisukuru, babe hano abiko bebe, babe hano abumugizi, babe hano befamili. Mwami wange babika isi ebirenge bibyo. Inga mwana wa Nyasaye baguhenda mwoyo, bakulira, bakunang'ana. Naza mulilira lyabo nilinang'ana, yubera maliga chigira obe dada. Babahele mbikenge byabo chigira obe Nyasaye. Ubakonye hagati iminwa jabo. Inga baziza gutibula kindu ku mama wabo. Yesu bahobogeri chigira obe dada. Ubakumbele n'omukono gwo chigira obe Nyasaye. Kwena gutwa n'okujja gusyaho omubiri. Yesu obe hala nikuni. Utwemere chigira obe dada. Ibugana lya mama Rose mukono gwo. Itolizomye chigira obe dada. Kusabira abiko bebe babe kuzinzira baza. Bazira midoga, bazira kubibiga. Bandi babe ku birenge. Urabagendiza chigira obe dada. Leka lishoma lya Rose, Mwami Yesu, libe lyokubugilwa embere wowo. Litolizomye chigira obe dada. Nakumanya Satani agonamba. Amalaika be Satani agonamba. Abe n'amang'ana gege. Abe n'ilibora lilye. Abe n'ilibunzura lilye. Abe n'ilichaya lilye. Abe n'amanyago gege. Mu lita lya Dada n'Omwana na Roho. Nakataa nguvu zote za mwovu shetani. Nakemea, nasambaratisha. Jina la Yesu ni nguvu imara.
Ibada ya Rose ibarikiwe. Yes. Toka nasi utarudi nasi. Yes. Kwa Kristo Yesu aliye mwombezi wetu.
Amen. Mulidala lyobumenyo, mulidala lyemirembe, mubumenyo bw'emihiga. Mulidala lyobumenyo, mulidala lyemirembe, mubumenyo bw'emihiga. Ano muliloba, enzi ku myoyo gyenyu wajilizya.
Ngoja kwanza.
Ano muliloba, enzi ku myoyo gyenyu wajilizya.
Ngoja kidogo.
Nzizanga yengo.
No.
Mwana mte mkati. Mwana mte zineti mkati.
Nini? Luvali.
Kakoli bwangu.
Nani atanisaidia? Nimeshika glasi.
Nzizanga yengo.
Mulidala lyobumenyo, mulidala lyemirembe, mubumenyo bw'emihiga.
Ao mwami wange.
Bika omwoyo gwange alayo.
Mwami wange.
Bika omwoyo gwange alayo.
Anzizanga yengo.
Mulidala lyobumenyo, mulidala lyemirembe, mubumenyo bw'emihiga.
Anzizanga
Mpaka nini hiyo? Mwambie afungue nini?
Mulidala lyemirembe, mubumenyo bw'emihiga.
Abatigale.
Ano muliloba, enzi ku myoyo gyenyu wajilizya.
Abatigale.
Ano muliloba, enzi ku myoyo gyenyu wajilizya.
Manzizanga yengo.
Mulidala lyobumenyo, mulidala lyemirembe, mubumenyo bw'emihiga.
Kibara cha Yesu
kili hale, abandu balayi bamenyanga. Abe mazini mbujukuyanziza omwoyo, nokwizominyanga Mwami Yesu.
Abandu balayi
bamenyanga, ebindu bilayi bibezanga. Abandu benabo basangalanga muno, nokwizominyanga Mwami Yesu.
Eliasi hali nelyoba.
Musibala isyo, Yesu abezanga mbasu gwabo. Omundu omwoyo mulayi nomulabu, Yesu alamuha itaji ye.
Asi hali nelyoba.
Musibala isyo, Yesu abezanga mbasu gwabo. Omundu omwoyo mulayi nomulabu, Yesu alamuha itaji ye.
Asi hali nelyoba.
Musibala isyo, Yesu abezanga mbasu gwabo. Omundu omwoyo mulayi nomulabu, Yesu alamuha itaji ye.
Eliasi hali nelyoba.
Musibala isyo, Yesu abezanga mbasu gwabo. Omundu omwoyo mulayi nomulabu, Yesu alamuha itaji ye.
Basi kusali. Kwizomya iberaho ba Nyasaye. Sande yalaba mwana wa Nyasaye, bana beba, bisukuru, bakana babo, biko babo, bakasiaho mbere gwa Rose. Mwami Yesu bagasizwe chigiro be Nyasaye. Okoleraga chigiro be dada. Kuziza mulivugana kugasizwe mu Kristo Yesu be Mwami wetu.
Amen.
Basi.
Utakuwa na baraka, hilo ni neno lake. Kutakuwa na faraja.
Bwana hutoa kwake. Baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kiasi, bali twataka nyingi. Kutakuwa na baraka, ufufuo twataka, kwa mabonde na milima, Mungu anyeshe mvua. Baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kiasi, bali twataka nyingi. Kutakuwa na baraka, zitumwagie Bwana. Kuburudishwa twataka na mvua yako Bwana. Baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kiasi, bali twataka nyingi. Kutakuwa na baraka, laiti zianguke, haja zetu twaungama, Yesu utusikie. Baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kiasi, bali twataka nyingi. Kutakuwa na baraka, ufufuo twataka, kwa mabonde na milima, Mungu anyeshe mvua. Baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kiasi, bali twataka nyingi. Kutakuwa na baraka tukimjua na kumtii, tena tutaburudishwa tukimpa nafasi. Baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kiasi, bali twataka nyingi.
Pewe sifa. Umekuwa na sisi katika giza. Asante kutufikisha siku ya leo, tushukuru jina lako. Tuko hapa kwa ajili ya matanga ya Mama Rosi. Najua kwamba siku yake ilikuwa imefika. Najua kwamba wewe umemuita. Tunapoenda kuanza ibada yako utakuwa na sisi. Asante kwa mafika na weka mkono Bwana. Tunapoanza, anza na sisi. Asante kwa familia, asante kwa wageni, asante kwa kanisa. Tunapoenda kuanza, anza na sisi. Shetani abakuja tena alete vuguvugu kwa mkutano wa Mama Rosi, na mnaweza Yesu apate kushindwa. Tunapoenda kuanza, anza na sisi. Najua kwamba Mama Rosi.
Sawa. Sasa kubukula ipicha baba.
Sifu Bwana, leo nimepata utakaso. Tembea cha utakaso, nizame kuoshwa humo. Sifu Bwana, leo nimepata utakaso. Ajabu kupaka damu Bwana Yesu, kumjua Yesu msalaba cha utakaso.
Ni mtu wa maana wewe, umekuja tusaidiane. Wakati tunaingia kipindi cha unenaji, nikiita tu kikundi, ninanga za kiduma bisuka na bidako ila kumbaba wawola kigweni, ninanga za alafu ubone kuza ndakubita haraka sana, haraka, sababu ninaomba Roho wa Mungu anisaidie nilaze mwili wa Mama Rose urudi kwa mavumbi kwa saa ambayo inatakikana, ili ya kwamba niwe nimekusaidia wewe, niwe nimekusaidia wewe urudi nyumbani vizuri, na tena pia wale wanarudi Nairobi warudi salama salamini. Kengeme Yesu makono gogo takadi gamele, kwa sababu ni mwaka mpya, ni mwaka ambao tunaomba Mungu atusaidie tutembee kwa amani. Amen. Amen.
Amen.
Basi ninaomba kulete mchungaji mwenzangu atusomee andiko tangulizi.
Reverend Alan, karibu sana kwa kiwanja.
Asante sana senior. Bwana akutende mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Omwami Yesu yitsominywe.
Amen.
Familia, Bwana Yesu asifiwe. Familia, naomba akili zetu zote tulete hapa, maana ni kwa neno hili peke yake Mwokozi atatetea familia. Nawaomba akili zenu familia, mulete kwa neno la Bwana. Kila mmoja alete akili zake kwa neno sasa, maana pasipo huyu Yesu hakuna mahali mtaenda. Lakini mtakapomkubali huyu Mungu, atawatetea, atawapigania na atapigania kila mmoja. Kristo Yesu asifiwe.
Amen.
Familia, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utaenda mwoyo mukibi, Nyasaye arakulinda, arakuletera mirembe. Nyasaye arakulinda, arakulinda. Heri na osi, Nyasaye arakulinda. Senye kulingana na ibinogo yanyu family. Na huyu Yesu ndio tunataka kupigania, na wewe umesimama. Tunataka heshima wakati mtumishi amesimama kulinda neno. Hata kama tuomboleza, tunahitaji kunyenyekea. Hatuhitaji kubeba kichwa. Unapobeba kichwa, kuna Mungu anakufanya maneno. Unaponyenyekea, kuna Bwana anaachilia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Imefika wakati watu wamedharau Injili. Injili inapoinuka hawataki. Lakini mambo ya dunia watu wanapenda. Masengenyo watu wanapenda. Lakini wakati wa Injili watu hawataki. Bitawanza bwangu. Gadura, bita. Lakini liwe liwalo, neno la Bwana litasimama. Mambo yote ya dunia yataisha, lakini Kristo atasimama. Soma nami katika kitabu cha Zaburi 124 mstari wa kwanza, na kisha niruke mpaka mstari wa 8.
Ndikho mumalika khunyala khumoloma after.
Biblia yasema,
A friend of mine yakoretsa mama oyo khuretsa nundi.
Biblia yasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Mstari wa 8, msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana abariki andiko. Biblia imetuambia kwamba kama sio Bwana aliyekuwa pamoja nasi, na Israeli na aseme. Mstari wa 8, neno la Bwana linasema kwamba msaada wetu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Najua familia wanapitia kwa mambo mazito. Najua kila mmoja anapitia kwa shida mbalimbali. Lakini Biblia yasema kwamba kama sio Mungu aliyekuwa pamoja nasi, kama sio Mungu aliyekuwa nasi, asingekuwa nasi wakati wa shida, wakati watu walikupiga na mawe, wakati watu walikucheka, wakati watu walikusengenya, wakati unaomboleza, wakati unalia mama mzazi amekuacha, kama sio Bwana, na mseme sasa, umbali huu Mungu amewatoa mbali, jamii Bwana amewatoa mbali, sifa na utukufu zinabaki kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Mnenaji anasema, ama mwandishi, ya kwamba msaada wetu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Familia, utakuwa ni mwaka wa baraka kwenu. Licha ya kuwa mmefunga kwa kilio, mmefungua kwa kilio, lakini mwisho wenu utakuwa mzuri, maana Bwana atabaki kuwa msaada, maana Bwana atawatetea, maana Bwana atawapigania. Haleluya! Haijalishi watu watasema nini, lakini Biblia inasema msaada u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Jehova, nasema ni asante kwa neno hili. Jehova, Wewe ndio msaada wetu. Uwe msaada kwa familia, uwe msaada kwa jamii, uwe msaada kwa kanisa, uwe msaada kwa kila mmoja. Mfalme wa amani, upewe sifa, hakuna kama wewe. Utaachilia ulinzi, utaachilia kibali. Mwaka wa msaada ni huu, utasaidia kila mmoja. Upewe sifa wewe ni Bwana. Kwa Yesu naomba na kuamini. Amen.
Programu sasa imeanza mwendo. Sasa nakaribisha Abakirima. Abakirima baze basingirira bembi lwembo lulala. Abakirima mgwembe ni sababu rahisi, ni jamii ambayo Mama Rose alioleka ndani. Abakirima basingire. Mbolani mimi, mbona mkaa hapo?
Bwana asifiwe. Kulimba namba 66. Namba 66 mu TTN. Namba 66. Ndi Yesu muhonyi wowo, ndakukuzira iwe, nyenyanga wiruliza khubwoni bubwo bwosi, ndaronya masayi ganje ndi, sigira ndabuyanza, ndaronya masayi ganje ndi, sigira ndabuyanza, inyumba ya Nyasaye yali nyumba yanje, ndalekha hango za anabudu hasi hano, ndalekha ingo yanje ndi, sigira ndabuyanza, ndalekha ingo yanje ndi, sigira ndabuyanza.
Kobola kandi mwodi mwakugutiza mukana wenu, Bakirima mwodi mwakugutiza mukaye wenu no mukali wenu. Nze pastor wa Rose Mbora. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaingia kulimoloma lyona libe mbwimbo limoloma.
Mulembe mwosi.
Mulembe.
Aya.
Kuko bulengi ndatanga uyu yali mukali abakilima mbomba abamabi bakuleta mukali bakana bandi bazino yali mukali mulahi kwali kwamuyanza zaidi bamabi kubabida kwali kuyanza umukali wetu Lucy, kwali kwamuyanza makono gosi, kwali kwamubugila, kwali kwamulera kuli libuyu uli libuyu sodene libuyu lyali lyetu lyalukuta lya kabili ndamuyamba kudukutwa saa mpaka saa 12 nimbe hai mukiguti muno mutanziga lidabe abigana amang'ana gasiga kumuyu mbolandi ndalimbe hango abandi baza hamba kukonya mang'ana ga Rusi numugizevu babene bandu bene abene bemu insura kandi baza hamba ndo ye ni kilyango chitu mukena usikilyango kinyu bambezya minza mbeho nokule bitu beho dabe molimbe mukiguti muno wene yaza mbona mang'ana abona ndaza koronya dabe baleka tuno musamano wezo mbi ababugani n'abakali bamama mang'ana abarutaza nze ndaza kurusi yari mukali mulahi yaninda inzizi nzare indule inde sendikisa ndo kamurobele ndakwigota yani anishikulya ule ku eba mbona nzizikononya nzimo musamaria abakwasi bebe abana baziri kamenda banyirwe babe hayano babe hayi abarasingi bengi babeho basingiri baze murome ibare kigirwe ibisimbe ngereka abatuma bandengereka wayira ibatume masingire ngereka wambere nabaza barabu ninzononya mbora masuku bara apara ko butuko nzibaza kunanga naye pasa uzunge nyononyi mbora kiligari noba mmirwazi olonda kiligari olonda bangeli olonda bangeli yali yakare utaboni yakarune idabe Nyasaye mugasize.
Kanisa letu la PAG, jamii ya Lugalia kwa ujumla, n'omugizi gwa Azirikamu kwa jumla, n'abashomi bosi, mucheri militoso, mulembe mwosi, mirembe gy'Omwami, Mwami Yesu ezomie. Sande, nisengi hano ndi, sengi kwa niaba y'isukuru, headmaster w'isukuru eno ndi, atuli hare bonorera, na kanda mawaku na muda udhaifu kidogo kwa duchi dave. Ma kwari na deputy w'isukuru ye, kandi iyo be in charge, amainabora nagura kwa bundu, lakini araza, niba araza, uramuhubwira ngu baadaye. Ningependa kusema hivi, kube kuno mwana board wosi w'isukuru ye, n'omwigizi wosi w'isukuru y'Ichugi, raze abore kuzirieta, hapana kuzimang'ana da.
Sande mbuguru byenge kubacheriza bashomi ba Mama Rose murembe. Murembe kandi lita lyange banangu Mungu Ajega. Nimbe sponsor w'isukuru.
Ambayo ni kwa ajili ambayo Mama Rose ametupangia kuwa katika uwanja wa shule ya Chugi. Mimi niseme pole kwa jamii, Mungu awafariji. Nikiwa mwalimu wa Chugi, mjisikie mko nyumbani. Jina Caroline Litu, mbarikiwe.
Sande kuba mbimbe ndio, kurabaza mbimbe. Mbore kuze kindu kila, musakuru baranga Azirikamu, ibo bajagize sukuru yenu. Yara ko board hano, Mama Rose, kandi yaba kuko committee hano, ala nende wali musakuru ebe Lugalia, kandi yali kuko board hano, kuko bora bakora igasi endayi. Na Nyasaye kuza kubabugura bosi, kubareke mu makono ga Nyasaye. Na ifamily tiga, kwa niaba ya shule, kuleta risara ryetu ku family ya Rechi, kigira kuri Alex uyu ni mundu wabitira hano, Bana ba Rose bosi basoma musukulu eno. Kumbora ndi Nyasaye amuhe zinguru, murekore mama kuza kumara kubugurwa na Nyasaye. Iyo ni nzira z'abantu bosi.
Na bose b'Omwami ayanzi bazikongonya mirembe gy'omukana Rosi nabe Rosi Mideva. Mucheliza bosi muleta Yesu mirembe. Mirembe ja Rosi. Sande ligale mbeye na sande ligale. Mukana wangu nabe Rosi Mideva, komenya naye burahe, kutumana naye burahe, nina mariga mukana wayimira kugeza naza Nyasaye yakumuyanza kubita kunye namunya bisukuru ba mutigale ni mirembe, mukore miyenze kuli ja Rosi yakorangi kobehanga komanya nako na Rosi dawe kogenda na Rosi. Nambora Abakristayo musande bananga Jineta Jibeni ninzatigala hanga mukere uyu n'abandi baja kulinda n'abana aba simbeni kyambora mba Mama Rosi Nyasaye aguhereke mu rugendo kumeta ni ya Jineta Jibeni sana.
Mbele ya PAG n'abandi bosi bazikokonya mariga ga koza wetu. Mucheliza mulita Yesu mulembe musi. Mulembe kandi. Kunyi bwa buvereri bunene kugutiza koza wangu uyu. Chigiri dakika yo kumaliza yabitire wange. Alikuja kwa haja, nikamwambia ingia kwa nyumba, akaniambia, "Nzingira dawe, nzirana." Before hiyo imbula ya kuja Nairobi. Lakini nuveri sana kwayanzana naye, kwikala naye komolome nikoseka. Nabuza kumurakura aji kwikala kondebe ya Nyasaye yambangira. Areke ango ye obulamu, arekere bana be obulamu, kandi arekere abiko obulamu. Niyago ndio Nyasaye amugasize ndolo wa Mbale Matobe Mali.
Abengebe bikale mariga ga koza Rose Mideva. Abiko bosi abalina, abatende, obwamiji, elibugana, mbolaga mwosi mulembe. Mirembe ja Rosi. Mirembe jukumugotiza. Nzi silaja manyingi da, mbeza kamolomi lakini nalaga. Rosi oyo ndi nze ndamulela kuduka mugendera libe. Rosi fwana bawola, sambola ndyo. Lakini Rosi abeza kuna mang'ana. Natangire nukumanya mba, lakini mugili gali Rosi gali kumwana mulayi. Bananga Joel Kyadusemo, ndula wa Mbale, mamu luhizi bawo. Babu mliti kuna saa mugazi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mirembe ja koza. Mirembe ja Rosi. Lakini Rosi abeza n'ubuyanzi. Nabuki wetu wa Mbale abeza n'ubuyanzi sana. Mbacheliza mulita lya Yesu mulembe bosi. Mirembe ja Rosi. Mirembe juzili. Ndakabole bana ba Rosi, poleni. Ni uchungu, na lakini ikuzili. Ibendi ikuzili wakunyang'ana, wakunyang'ana ligali Nyasaye akwilanile. Nyasaye akukonye. Nyasaye akugengule. Zimbabasi zibeyo. Rosi ni koza wetu. Nze ndulu wa Mbale. Rosi ni mwana wa Febe na Kisanya, kutuyo Maziguru. Na ndakabole, kilikuza ni kindu kidamanu sana. Kiza kimunyagaza kali munde ni betu. Nimugikire nanga yene haja. Na lakini likuza libola, awa munye dabe, ninze. Bwana Yesu asifiwe. Kuko wala Rosi agende mu mulembe, Nyasaye amwingilize halayi hehe. Kila kumanya nole mkiwala muno, ubitira mang'ana lugano lugano. Ubitira kumulili, ubitira kumulidamanu, ubitira kumulila, sila ndio. Na lakini Nyasaye abere Rosi zimbabasi. Rosi yakuninika orohono ligale. Mwami Yesu amwiminire mu rugendo, amubike haya amulombera. Kila nole mukiwala paka welombere yumwene, aho ulija kumenya. Sigabe ndio. Nyasaye abagasize bosi. Nyasaye akugasiza kwilanile. Sande bananga toka Sobido, nembe koza wa Rosi. Asante.
Ibugana lyosi lya senge Rosi, mulembe bosi. Mulembe kandi. Kumeta bananga Enoka Lujogi, sengange ni mundu mulayi sana. Kali nze mbonga Nchugi, kutuli mazigurira, kali bali mbola za nzi ni muyaye nga Rosi. Bwana Yesu asifiwe. Rosi kuhonga naye, kali nyumba yange handi nzi chukuli chosi ndiza kutoa ku Rosi. Nzi ukutanga ndakoberera mbere bisa. Lakini nifange jibeni, kaa na hiyo roho. Wachana mambo mingi, fanya shughuli, Mungu atakulipa mingi. Ni hayo tu, Mungu ambariki.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Sisi hatuna la kusema, lakini tunasema tu Mungu aweze kumfariji nyinyi wanaolia.
Nyasaye, nabuza bana b'Omwami, nabuza bana b'Omwami, kube nobuyanzi, kube nobuyanzi. Kuziza kuZiyoni, lidala lilayi Ziyoni, kuzizanga kuZiyoni, lidala lya Nyasaye. Bwali bulahi bwa maguta malahi, na bosi bazi kukonyana. Mwami Yesu aizomi. Bwana Yesu na asifiwe. Huyu ni mtoto, huyu mama yake na mama yangu walizaliwa pamoja. Kwa hivyo ni dada yangu. Amemaliza mwendo. Poleni kwa watoto. Mungu awafariji, awafunge. Najua ni huzuni, lakini Mungu ambaye ni baba wa yatima atawafunga kamba. Sina mengi, ni hayo machache na mbarikiwe.
Madhabahu na waliokuja kutusaidia kuomboleza siku ya mwisho ya harusi ya dada yangu Rosi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina mimi naitwa Mebo Kageha, kwetu ni Busali. Mama yangu ndio anafuata mama yake Rosi. So nilipo mambo ya Rosi ni mkane tu. So kwa sababu alisema Rosi ya nikasema acha nisimame, but mimi najua Rosi ni dada yangu. Nilipomaliza shule kuingia Nairobi, kazi yangu ya kwanza nilipata nikiwa kwa Rosi. Rosi ndiye alinishika mkono, pesa ya kwanza kukula, mshahara ya kwanza nilikuwa kwa Rosi. So kwangu ni huzuni, ni uchungu, nimempoteza dada, lakini tuseme nini? Kazi ya Mungu haina makosa. Tunapolia, tunapoomboleza, tuomboleze kama watu wanajua Mungu ni Mungu na atabaki Mungu katika kila jambo. Mungu atabaki Mungu. Na kwa watoto wa Rose, Mungu akawapake mafuta. Jibendi, Mungu akakupake mafuta, akakusimamishe ukaishi chini ya uwepo wa Mungu. Usijione kwamba uko peke yako duniani. Jua ya kwamba kama kuna mtu umebaki naye duniani ni Mungu. Na wacha Mungu akawe rafiki yako wa karibu. Ni asante na Mungu awabariki.
Libugana lyosi n'abashomi bosi, bamureki minzi jinyu kwizi kwikala libugana lya senge Rosi, mbacheliza mulita Yesu, mulembe mosi, mulembe kandi. Nzi nisingira nanga Rosi senge wetu ni maziguru, Rosi nawe muyayanga baba. Nzi kuri ndamanya Rosi, Rosi yari senge, yari mundu murayi, yari na mang'ana manyingi dawe, nikwagana nanga yo kucherizane, ma kobola senge, Nyasaye akurinde akwigule zinzira zizo. Ku family kobe n'ububere kogotiza senge, na kuri mwamanya senge ni kindu kinene hango sana. Kobe nicha kobora dawe, msande ku bana ba Rosi, na msande biko bosi, bagotizi senge Rosi, Nyasaye abahe zinguru, likuza ni lidulero sana. Mundu yabirika ku kirate iki, niye yamanya budinyu bube mu kirate iki, yamanya buminye kuba mukirate iki ndi. Nauza kugosi sikobe nicha kobora dawe, korekeraza senge, Nyasaye lwamali kumubugura, ambike araye aze soseni mirembe na kwagane.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Gideon Vuashe, aliyelala akiwa auntie yangu. Amechangia maisha yetu, lakini Mungu amempenda. Sisi tunaomba Mungu ni maombi tu. Asanteni.
Ubwari, na bosi baziko mariga ga senge, mulembe wosi. Mulembe kandi.
Nze kumbe mbe nuvoleli, lakini kumbe nje ambora dawe. Uno senga ngani ndi kutula mbwana mpaka ambe ndi mundu muhindira ndi, lakini kili cha ndamukonya da. Namali kuzia njira nje kumukonya, lakini nze ndeba lisara musale ku mbona mingi kukomoloma dawe. Senge azi, Nyasaye amuongoze. Asante.
Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Hata mimi nikisimama mahali hapa, huyo aliyelala ni shangazi yangu, alikuwa anafuata baba yangu kwa mgongo, na nilipoachwa na baba, ni yeye alinishika mkono.
Yes, Bwana asifiwe. Kwa majina ni Nixon Bwashu. Aliyelala pale ni shangazi yetu ambaye yeye ndiye alikuwa anafuata baba yetu. Amekuwa ni mtu wa karibu sana. Wakati tulimpoteza baba yetu miaka karibu 25 iliyopita, yeye ndiye amekuwa karibu na familia yetu kule Kapsabet. Amekuwa akitutembelea, na ni chungu tumempoteza shangazi ambaye alikuwa anakumbuka familia yao yote kwa jumla. Kwa watoto wake nitasema pole na Mungu awafariji na awaongezee, awape nguvu, msimame imara. Kwa madada zake ambaye ni shangazi zetu wengine na ndugu yake pia nawapa pole. Mungu awabariki na awalinde.
Msinifanye vile naona washangazi na majomba wanafanya.
Na Bwana Yesu asifiwe. Abikali libugana limo lya Murama Rose, nabazi gogokonya maliga, ncheza mu lita Yesu, mulembe bosi. Mulembe kandi. Nibaza ko na mang'ana manyingi da, tunyi kuba kwamanya kumuloma, kuziza mang'ana manyingi da. Nzisandize Nyasaye kuba ubwiyangu kuza gogokonya maliga ga Rose. Rose ni mukero mulahi, ni muramwa wangu mulahi, twamanyana naye. Makandi muyayi tulugire nakiri moyo, twamenya bulahi sana. Kobere kulitula yiye, nambondanga abana ba Rose, mwibike mu Nyasaye, musubire nanga Nyasaye abe ni kibuli mu maisha ginyu cha kwinjira gakoreka ndi nanga. Mama yakuzia, kuelekea urugendo ruri rwangu adutuwaze ni mirembe. Na kunyora kutiga hasi hano, kutiga ni mirembe, makwira no kulibugana kusale Nyasaye akwimirire, kuko imiyinzi ya Nyasaye ni yetu, umwene arakumenya kuri kunyura rugendo. Kwananga Peter Razia, nimbe Rose nabe muramo wange, rugero n'umuyayi yetu, Nyasaye abagasi bose.
Mkutano wote ambao umekalia maziko ya dada Rose, bacheliza bosi, mulembe wosi. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Mchungaji Wanzere George. Rose ambaye amelala ni dada yangu. Nasema tu tuko na uchungu na huzuni zaidi, maana Rose kila mara nikikuja pande hii huwa najivunia yeye. Bandu banyingi bamanya za ndi omuyayi wanga Rose ubitaya huyu. Bwana Yesu na asifiwe. Mukusale, mukusale komole tsinguvu, kugutizya mundu mulayi ulinda lidala lyetu Ichugi. Mugase bosi, nibazi Wanzere.
Bwana apewe sifa. Kwa majina nangwangwa Kasisi Athanasi Mugasia, na ukuzulu ni Rose. Wamali kutula ho, takunyuka inabya mu bisala. Kijira jikuza, ibaho. Obe mtakatifu, utakufa. Obe mudamanu, utakufa. Kuli mali kuduka, yakuduka. Nyasaye amugasi bosi.
Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Aliyolala ni shemeji yangu. Nimepoteza kabisa mtu wa maana. Nahitaji tu maombi.
Abaji kukonya maliga g'omukana wetu, ncheza mu lita Yesu, mulembe mwosi, mulembe kandi. Bwana asifiwe. Ono mukana wetu, naje ndi majigulira.
Ehula kali mwaga naye mchezana naye bulayi sana. Kuya akuzya, mkusale kumsale kwa bana baleki, Nyasaye abalinde babiroke bulayi. Liuta naye kujanzayo kutema bibe.
Na obali bwetu na bosi abaleki milinzi jabo bazi kokona amaliga ga Mulamwa Rose. Ndakobacheliza mulita Yesu. Mirembe ja Mulamwa. Mirembe jukumalika. Sande. Nzi nisingera ndakatanga kwigomilya wa Nyasaye, kuya akanyanzira, ndakambuka muhiga musha. Na nindabole kindu, ndatanga kusingiza omulindi wetu w'ikwota, naleshe.
Isengere lihereka ly'omukana uyu Emideva. Na bakuzi hano kwikura, mirembe bosi. Mirembe gy'Omwami. Kunyi kobe n'obubereri. Okogotiza omukana kuli uyundi, mihiga kuli igindi. Navuza Nyasaye bugire kumugeni. Abana baleki, muhula migizo aga mbolangwa. Na Rosi yarombwa na Nyasaye. Nyasaye yanzubiki Rosi ahali umwene wamurombera abe. Sande, sindu shembulimo kutuli Maziguru, umfurezi wikwota niyo Maziguru. Kukozi hano ukusyominya abakusanga nabo mu libugana lyetu li Maziguru. Nyasaye akugasi bosi.
Na inze novereri nikivune, Rosi uyu ni Mulamwa. Na ninziza mumugizi gwanga Rosi, Rosi bangaribisha burahi na Mulamwa Rugalya. Rosi lali mama, Rugalya lali baba. Na ndasandiza igari, chigira umugizi gwari umwere. Na kwa kogotiza, Rosi ni Rosi. Nawe lenere, nawe awa ni awa. Rosi uyu, sandiza. Zaimanya biko bange bosi Rugare, ubusali wosi. Habe ni handamanya biko dali. Rosi uyu ni mama tosha. Iwe hawibula umwana, abuguri nabe n'umuhiga mulazi kurinda. Nang'ani Rosi uyu, lenanga kandi kagwima. Bwana Yesu asifiwe. Sandiza Rosi. Rosi ni musara gwetu gwa kwigamamu. Ndakoberera Emaziguru, ndakoberera Ichugi, mbe nubereri obonenene. Na kenene ndebaza ebisara. Watoto wa Rosi, Mungu atawajali, atawaonekania kwa kila jambo. Sande ligari lisara, kumtu ananga Janet, nyangasikiliza, kutoe Maziguru. Asante.
Likanisa lya PAG, bashomi bosi abazi kukokona amaliga ga Mulamwah Rose Mwendokake. Bachelizi bosi kulita Yesu, mulembe bosi. Mulembe kandi. Iliuta banange Mbesi. Yaani, ndakaba nitebe mugizi gwange gwe ndibulwamu, gwe ndahula ikwili. Nane na Bakristo mungo. Ndahula ikwili ya Mulamwah. Na nimora umuyahudi bebi ahadi Mukedende. Nasioma nabola dari abongo. Na nzi ndali Msamaria. Maningeliza, ningilwa Mukedende mo. Ndeba ndi, ndakora makosa kumukuza Mukedende mwenemo? Ndakora makosa kwisunda kuye kumala ndasoma? Niba ndio.
Ena mundu mula utale kula latule kuza malinde ilikosala mujizi alinde mukona mbole ziwitu ni sawa. Bibwa igakutula elikuza. Bana betu mbabola. Mujizi bogobena bene. Kuni kobeho kwambukire kubene mujizi. Umwana siku zakoreka yaguruke ku barabara lakini ko henza bakore moyo. Ikibele yakomena bindi. Yeni kuna kutura ndindirwa Nyasaye. Tena kwetebe sana. Umwana undi yakatigala sasa kwiye baba, kwiye mama, sima shangazi, sijui whatever. Anyala kukola ndi? Kuna ngade lisingira kuta mugumira mukono. Makosa iko wapi kuja kuokoa? Yaani umukoleze ilishoma. Kebe kukintu chokona mundu da. Bandu b'Ichugi. Bandu b'Ichugi. Chugi dala zi Chugi. Mujifunze. Mdomo. Mdomo tafadhali.
Ilikala litwale ya malilo omukana wetu, mulembe mwosi. Mulembe. Omwami uzonini. Asante sana. Mubere ndukuri ligali muno. Ndazia nembuka hango womukana wetu. Omusaku otwaleho ndamunyola hango n'abakana betu babiri. Abajirani bali kuho dawe. Na nikasema ni mpango ya Mungu. Kwa hiyo kubena manyingi dawe ya kumara kuzia abana batigaye ab'omukana wetu batigala mu makono ga Nyasaye. Niba sibaza mu kanisa dawe, bamanyi likanisa. Nje ya Kitale, bananganga Juma Hesbon. Rosi akunagulanga mpaka Kitale. Ubwenda iwe akamusumbura. Yakaza kaya mazi anyala kunywa dawe. Lakini mwana wetu paka lero yakukuha wina. Kuku kwa muyanza. Lakini Nyasaye akumubugura. Ambiki harai hehe. Asanteni.
Obugali, abashomi bosi mucheza mulita Yesu. Mirembe muno. Mirembe kandi. Inze kwanza kuleta nangwa Lawrence Maguyu Majawa. Mukana wetu Rose uyo ndi mukana kwibuka naye hala. Kwabiruka naye. Kunyo wetu lugarira ndi. Bila lino aleka, Rose abeza mstari gwembere. Yaza kuhabena. Makumana kuba mukana wetu kweli ni mundu wele. Ugana abandu lero. Tini ndiko kuisa muhula ndugu na wala nonzira na wala. Ku mang'ana gani, mukana wetu ya nani msirikali basi. Kutwayo gawa mang'ana mingi, lakini Nyasaye mwene mama ni risala lya bandu alihulira. Amanyina alihulira risala lyetu, yubiri nzira za Rosi, mpaka Rosi aliyadukia hango hano. Kuduka njango hano kono aza, chama nyo yenyine, anga mujizi mula, kale tumula, kukutoka. Rosi akasira kwa bandu mingi limula. Kata mbula we kumula kani mwenye na Rosi da. Kusala ngeri safari mukana wetu, Nyasaye mwigule nzira, liduko liliye liduki agenda bulayi. Nyasaye abagasire kuyaga. Asante muno.
Ubwali wetu wa PAG, hala wosi na bazi wo committee wa Mama Rose. Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Ndio hiyo nataka kusema Yesu anajua kila kitu. Sasa, chochote Rosi, hapa tuko dunia, mbinguni iko juu. Tusijidedi kukosana duniani, tusizidi kutusi watu duniani. Chochote tunafanya duniani kiwe na nguvu ya Mungu. Mimi Rosi nimekaa na yeye, amenisaidia mambo mingi, nikiwa jua kali Nairobi, nikirudi hapa nyumbani. Sioni mafunzo mnataka kufunza watoto wa Rosi ama Rugari. Mjitoe ndani, mjiombe kwa Mungu, muombee watoto.
Mjifunze watoto, muwafunze kwa njia mzuri ambayo itasaidia watoto, ambayo itasaidia watoto maisha. Tulikuwa na watoto wameitwa jina lingine, mmeisikia GNT, na GNT inatoka kwa nyinyi wazee, inatoka kwa nyinyi wamama. Fundisheni watoto akitoka jikoni, mwambie ukienda kusalimia guga pale kwa barabara, ujue ni mtoto yako. Mimi sitalaani mtoto wa mtu, Mungu mwenyewe ndiye atamlaani. Wala usiseme mtoto wangu alipita kwa fulani na akamtukana. Hapana. Rose ameenda na njia mzuri ambayo imetusaidia kwa njia pamoja na Mungu.
Ko bandu kukorekana ndaye mbugile Rose yaze Bukirima da aye mazigoro. Angekuwa tumeendelea sana sana, lakini Abakirima mwakonyora engabi, mwakonyora engabi. Kigera Rose chaze mmanyi omugizi gw'oburugadwa bangarode babeyaha yagerizaako kuhambanya, yakweliza kubika hala mambo ngeza yanyora omusaza. Abana bakala bayaye babeyaha aba bosi nzikayo bange babekuba bakaba yaha nondeba nilibere ano ne kitabu ngobola da, ngobola da. Rose yakabona abana aba ba Kapsabet bosi iyore lya abana aba mpaka mukekebo kundoliyo musara gomare gotemwa mbe naziga mamba Nyasaye wo mwiguru iyo nyala kumanya.
Mirembe. Abiko bosi mirembe. Abatende nende obwamishi bosi mirembe. Nzia manyingi dawe. I am a principled person. I want to take 2 minutes only. Rose is my sister. Mamebe lwiyatura munda ya mamebe alicha mamebe mamange yali ibulwi tawe. Babe n'ubwongo butambi bahuli senzi mbe na Rose.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Twende kwa Yesu, mimi nawe, mimi nawe, ndiyo hatua tuijue, tuijue, imo chuoni na mwenyewe, na mwenyewe hapa sema njoo, njoo. Furaha tutaiona, twaiona sana kwako Mwokozi kuona, kuonana na milele kukaa. Bwana asifiwe. Nzi bananga James Kabaka, aitu ni Mazigoro. Mukana Rosemary uyu, kwamulanga Rosemary Mideva. Itali kumwene hamwe nachenja, balanga omukereza na Mideva lilala nilindi Monani. Kuyamala nayanjila Monani kubita Mideva. Omukana wetu, musengetu yali yaja banali. Mbola ndi, kwatanga ne standard 1 mu nursery, kwanza nursery. Kosoma naye mwiga kwiulweza mula. Nolola limwo paka kosoma naye kwabukalira mu 7 yo najia Lilanda, ndili ndi Vihiga. Basi, mailo sho mumanyi mukana naja Olukali, omenya noteba ndi yabahira hano ho gali ndimba. Kwayaganiza nyuma gwaja Mideva, ngano beya uye, mbo ndaja chuoga aha, ndanola omusaza, nakuni sawa. Na nje mumanye na ndi wange wandaleta hawo. Kwa hivyo, Mideva ndilahi ndamanya nomukana omulahi w'heshima. Kali se history yeye, kwabatiswa naye mu Friends. Kule bali mundu babola dawe. Ilyo kajiwe na maana mba kwabatiswa naye mu Friends 1975. Na nakiri kuza ino. Lita liko bola ndi, abana be Mideva, Nyasaye amukonye, no abana ba Rosemary, Nyasaye amukonye. Akama akubitira kuno madinyu, kwenye kuli abiko bakutulira kubasala, Nyasaye abakonye. Abandu bakutulira madinyu, simama tu, abana bamanye, simama, simama, abandu bakutulira engerekera, simama, wevu tu, wevu, wevu, wevu. Zikola zandi, takola notyo, mbakola zandi, abana bamanye, abana, abiko bitu babe hano sana. Bamanye babe hano, wanawatakia mema.
Kwa niaba ya bandu babe hano aba, kunyi kubasala, Nyasaye amukonye.
Bandu bali bikale maliga ga Rosi, na bakukuzeje, na bali na serikali, mirembe bosi. Mirembe ja Rosi. Rosi ni muhalikwa wa. Kwamenya naye bulahi. Yako mwana na naye, kwabukane kali budiku, kuherekana ku rubanda. Nze mbere, nabuza ndakura umwoyo gwa Rosi, guzi basosa ni mirembe, abana batiga, batigaye ni mirembe. Mwami amugasizi bosi. Yeni hasara. Mwami Yesu yizomye. Bosi bikambwali, mirembe bosi. Mirembe kandi. Libugana lyosi lya muhalikwa Rosi nabe kandi mulina wa. Mwami Yesu yizomye. Bwana asifiwe. Nze ndagasandiza Nyasaye kigira mberana. Rosi yakuchiringana. Rosi ni muhalikwa wa umulahi sana. Nze ndeharushi mundu nazabe handanga. Kandi Rosi ni mulina wa. Mwami Yesu yizomye. Kobezaza na Rosi hano. Nitali kula konyaraka ku Nyasaye ambugu kuli yamuyanza, namuleta muno yamuyanza, kandi amadiku gakuduka mbugu. Nitali chambola abana ba muhalikwa, Nyasaye abalinde. Na bosi bakuzi hano, Mwami Yesu yizomye. Lisala lyenyine. Dorcas ni jido.
Viongozi wa PAG na waombolezaji wote, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Hakika kifo ni huzuni. Wale wamepitia kwa hiyo wanajua. Watoto wa mwalikwa, mjiweke kwa Mungu. Mkijificha kwa kanisa, Mungu atawalinda. Yesu anajua kulea mayatima. Mjiweke tu kwa Mungu, atawalea. Sisi hatuna uwezo. Mimi nilikuwa nampenda. Na niko mbali Lugari, nakaa Lugari, nilitoka hapa. Kitu kikubwa tunaweka, mtuweke kwa maombi, tumehuzunika. Kwa majina nikiwa ni Florence Manani. Mbarikiwe.
Na wapasta na basyomi bosi, mcheza mulita Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tuko hai. Bwana asifiwe. Bwana, haleluya. Mimi ni huzuni. Mbere bwaha mbere ndi. Nze mbulayi nandi, ndazie nandi. Na Rosi ni muhalikwa wange. Kwamenya na Rosi bulahi sana. Chandayanzira Rosi, nagusule ku mang'ana gogo madamanu, asula n'umwoyo muno. Nobo mang'ana malayi, akuyanza n'umwoyo muno.
Mwambuki, natoka Sango, nimekuja hapa kuomboleza pamoja nanyi. Kwa hivyo nasema, wasichana wangu na kijana yangu, poleni. Niko na wajukuu mahali hapa wawili. Nimetoka kule Sango, msichana Josephine ni shangazi yangu. Mungu awabariki.
Obwali n'abasanji bosi waziko koyohele mugole munda mukeriza mulita lya Mwami, mulembe mwosi. Mulembe kandi. Bwana asifiwe. Nzi mbe hano, sindi hano ku mwana mwisukuru wange Joan Kubano na mama wewe Kadenyi. Joan Kubano no mwisukuru wange. Na inzi simbe na manyingi ganyala kutubula dawe, ni kubasale ko wana abayigali Nyasaye abahe zinguru. Chigira batiga hango benyine. Omukere niwe walindangi hango. Kubwa tulyokobere sana. Ekene neza ni lisala. Kumita ni Fanis Imbaiza, ndulaza Muchugi muno. Hango haniya. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Kwaganira da. Wakwagana naye ni mwami twakibuvana naye. Na maisha ganazizagilaza. Kali abatale hano bene barandolira haya bene gode. Na banakola bamenye mulahi maisha mulahi kubita ga Rosi amenyangi de. Chigira gwa kugugu kinu. Abandu besonza abakuzu muno. Nze kali nunze sonza ni nguzi ni ndegwezi. Kali abana bawe nyine badukiza kunda. Abana baze babaga baranginga za yene bambuke milina. So bukinu bwa bandu bazimu bwo baleke.
Mukibala muno kali bikombe bibeke mukabati umundu atagume kuda uhule vitu yani. Na kandi abandu babiri babahana, mundu abola wundi kuziri hana, wundi abola kuziri aha. Umanya abandu bosi nabageni. Nabuza niba bakubona kulondeha nolonda kundi umanya we kumugeli da. Kumwatofautiana mibora, genya mtofautiane za, lakini hidi kulifera muhulizane, kwenanyi kulondeha mukuduke wambariki. Na basaza bakugwa wabibitina. Nzo muno mukali aletwa hango wete bakungunga kwango umwana tuda. Uveshi hawezi. Ira kali wala beri wawe. Ni mukali wosi abolazo uvi bwa bana benyu. Abola kubwa wabo de. Fanya babo bosi na balai. Abolazo ubudamanu bwa bana be. Na babo bosi na balai. Na mbere henaho. Abandu batazi hano bala familia ziri kambu mbasale. Mbasale babe mukisundu pasta. Nilianza lyabo da. Mbasale bagirungana. Mabetebe imbura yajagirwa kubira hai. Bamubulizi kunya sala ya mugasizi. Bananganga nondagara.
Basi asante sana. Tell us your name.
Asonga.
Alafu tunakupenda, tunakuombea. Unaona? Pastor, pigieni haya makofi. Bwari. Bwari, pigieni mtoto makofi, anataka kuongea.
Praise God. Praise God again. My name is Darlene Larissa na mbarikiwe.
Amen.
Praise God. Praise God once more. My name is Phyllis Hamadi. The one who's lying there is my granny. She was my happiness. Yaani nitamiss tu sana. I remember the last day akitoka akienda Nairobi because I was the one nilikuwa, it was on August, nilikuwa youth camp. After youth camp, nikatoka huko Saturday. Then my grandma akacall my mom, akamwambia anaenda hosi but ana mtu mwenye ataenda na yeye. So alitaka niende nikae na yeye. Yet akaambia my mom ata travel on Tuesday, but hakutravel hiyo Tuesday, akatravel hiyo Monday. Yet ikabidi ni travel that Monday, but nikafika late. So my uncle akaniambia huwezi enda hadi Kisumu cause hutakubaliwa kuingia hadi hosi. Akaniambia niende hadi nyumbani so that kesho yake morning ndo niende hosi. Yet I did that. Hiyo Tuesday nikaamkia hosi, even my uncle alikuwa na travel Nairobi to Vihiga. Yeah, nilienda, yani nitamiss hiyo smile ya my grandma. Yani alikuwa anaona tu mtu ana smile. She was strong. Sometimes tulikuwa tuna walk naye hadi Mbale na tunatembea hadi mguu. Na ungejua my granny ni mgonjwa, ungefikiria ni, yani si mgonjwa. She was strong. Hiyo ndo naamini. Yani, I remember the last day akitravel with my mom. Aliniambia tu, "Mom, mi naenda, uchunge boma." Nikamwambia, "Okay, don't worry, I'll do it." Yet alikuwa ananiaminia, but God is there. Granny, Kama umeenda, juu tu umeniacha kama na feel vibaya.
Praise God. Praise God again. My name is Nancy Ahena. The one lying there is my granny. Nilikuwa napenda shosho yangu sana. Shosho hakuwa mtu wa maneno. Shosho alikuwa mtu wa kuleta unity among people. Shosho hata kama umemkosea, hangekuonyesha. Yule mtu mwenye angekusmailia tu. Nina uchungu. Nina uchungu kumpoteza. Sitaimuona tena. Shosho tungepiga simu tuongee naye kwa simu. Shosho ananiambia usijali mjukuu, nitakuwa sawa. Mungu ako na mimi. Naambia Mungu wako, Mungu hawezi kuacha. Mungu atakupigania, utakuwa sawa. Nina uchungu kumpoteza. Sitaimuona tena. Sitaona smile yake tena. Shosho ameenda hivyo. Jamii, naomba Mungu atutie nguvu. Sisi wenye tumebaki kama wajukuu wake, tuonekanie, sitamuona tena. Pia naombea wewe, auntie, Mungu awabariki. Sho, rest in peace. We love you, but God love you more.
Take care, take care, take care.
Habari zenu. Kwa majina ni Daniel Nasava. Shosh. Praise God. Praise God once more. My name is Lucky Chasi. Praise God.
Amen.
Praise God once more. My name is Denmark Chasia.
Praise God. Praise God once more. My name is Calvin Nyasa. And I want to say that we will bless our shosh, and then kenye nahitaji ni maombi. And then Mungu awabariki.
Praise God. Praise God once more. Kwa majina ni Sami Chikunzira. Shosho alikuwa mzuri, alinifunza kazi. Sasa naweza fanya kazi. Mtuweke tu kwa maombi. Ni hayo tu.
Praise God. Praise God once more.
Amen.
I'll start by saying that your parents' enemy will never be your friends. Are we together? Tunashukuru sana kwa shosho yetu. Alitulea, amenilea, alinifanya kukuwa mwanamke bomba jinsi yeye alikuwa mwanamke bomba. Tumetembea naye mahali parefu. Nashukuru kwa mafunzo yake. Shosho alikuwa mkali, lakini ukali wake ulinifunza. Ukali wake ulikuwa wa mafunzo. I'm going to miss my shosh, as the way others have said. She was a strong mother. She was not a shosh to me, she was also a mother to me. I thank my grandma for the far she has brought me. I thank my grandma for the teachings she taught me. Right now I can stand for myself. I can decide what to do myself. I remember she used to tell me, "Okore nanzi nibe mba mumoda, wigi kwekola." Kupitia hayo mafunzo, hata kama alikuwa mkali kwa kunifunza, nashukuru mafunzo yake. Alinifanya kukuwa mwanamke wa bidii. Alinifunza jinsi ya kutembea na kuongea na watu. Kwa kiasi nilichukua ukali wake, lakini maombi yenu yatanisaidia. What I can tell my grandma, rest in peace. Salimia wale waliotangulia. Tumebaki na huzuni, tumebaki na machungu kwa malezi yake mema. Kwangu mimi naona ni kama nimebaki na mama moja peke yake, nilimwita kama mamangu.
Kumchukua kama shosho yangu kwa mema yake alinitendea, kwa uzuri wake alinifunza. Nazidi kusema safiri salama. Mungu ailaze. Nilipotangulia nyumbani nilijua utarudi, lakini Mungu amekupenda zaidi yetu. Mahali umeenda, jua tunakupenda. Jua nabaki kukuita tu mamangu, si shosho. Jua umebaki tu kukuwa mamangu milele. Nashukuru kwa malezi yako mema. Nilikungoja, sikujua utarudi jinsi ulivyorudi, lakini juu umerudi uko nyumbani, tunashukuru. Asante sana, Mungu awabariki. Mzidi kutulinda kwa maombi. Tunahitaji maombi yenu kwa wingi. We need more of your prayers. Kwa majina ni John Kubano Chasia. Shosho hakukuwa tu shosho yangu bali mamangu. Nitazidi tu kumwita mama ila si shosho. Ndagenda nimulanga mama. Ndali nigire kumana kumulanga guku. Lakini banyingi chigira bamulanga guku, ndiga kumulanga guku la kumara kuzia. Mukurinde sana muri sala. Mama ugende ni mirembe. Safiri salama. Asante.
N'abashomi bosi baziko Mungu munda. Mbachelizi mu lita la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuko kwa harusi ya Mama Rose ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyu ni mama yangu, huyu ni baba yangu, huyu ni dada yangu, huyu ni rafiki yangu na ni kila kitu. Mimi wakati wazazi walipotea, nikaja nikatengwa na jamii. Rose amesimama kama mama yangu. Rose amenishika mkono, amenipigania. Nashukuru Mungu siku ya leo. Jamani, ni ushuhuda. Hatukujua tarehe 2 tutaketi katika huu uwanja. Ni mengi yamenenwa, lakini Mungu alipita katikati na akatenga siku ya leo ya kuwa ni harusi ya Rose. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Rose ametenda mengi sana, amenipenda. Nimetembea naye kila pahali. Wanasema hata baba na mama wakikukataa, Mungu atakuletea tu mtu mmoja na atakushika mkono na atakuongoza. Naye alikuwa Mama Rose. Alinishika mkono, si kwangu, si kwa watoto wangu, amenielekeza popote ninapoingia, yeye yuko hapo hapo. Naambia tu dada Rose na mama Rose na baba yangu, safiri salama, nimekupa ua, Mungu akuongoze. Uduke unjalizi baba, uchalizi bana muhenge, bandika wabone kalikunyi kwanza kwa kora marahi, tutakutana mbinguni. Mungu awabariki. Naitwa mjukuu, anaitwa mjukuu wa Kavai, nawe Jacqueline Kit Otengo. Mbarikiwe sana.
Madhabahu mazuri ya PAG, waombolezaji wote, familia na marafiki, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Ninaitwa Emily Kiti. Mama Rose alipoingia Nairobi, aliingia kwa mikono yangu, na ilikuwa ni kipindi cha uuguzi wake. Mama kipindi ya kwanza alikuja kwa ajili ya vipimo, akarudi nyumbani, maana matibabu yake ilikuwa iwe Kisumu, lakini baadaye ikabadilishwa ikakuja iwe Nairobi. Wakati wa pili akarudi. Nilikaribisha mama, tulipendana. Mama alikuwa anaugua. Sisi kama wanadamu, kama watoto wake, tulijaribu. Tumekimbia na mama hapa na pale. Katika uuguzi wa hospitali, leo tuko mbele, kesho tunarudi nyuma, ICU, ward. We tried, lakini Mungu alimpenda zaidi. Kwa uuguzi wa mama, mimi kama Mkristo nimejifunza kitu moja, ya kwamba siwezi beba mtu, maana nataka kuiona mbingu. Wapendwa, tusikize itikadi ya Mungu, tupendane.
Katika ugonjwa tusifurahie ya mtu sababu hujui kesho yako. Mimi nilipenda mama, na hata alikuwa ananiuliza nitatoboa, nami namwambia hizi visu hata sisi tumezipitia na tukatoboa, lakini ninaiachilia roho ya mama. Mungu ailaze roho yake pema peponi. I will miss you. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Lydia Kavai, Mama Rose akiwa mama yetu. Tulimpenda na tungali tunampenda. Tunaomba ya kwamba Mungu arahisishe safari yake na apumzike kwa amani. Asante.
Bwana asifiwe. Mimi nikisimama hapa nasimama kama Florence Mwenge. Wengi labda wameshangaa kwa nini niko hapa. Mama huyu amelala, ni mama ambaye alikuwa amenishikilia wakati mzee Moses Kavai alienda, Asnas Mnange naye pia akaenda. Sasa huyu mama ndiye alikuwa sasa ndio sasa mambo yote kwangu na familia yangu. Hata nikiwa na jambo, sasa huyo ndio nilikuwa sasa nashughulika na yeye, namuuliza mama, hapa nitaenda wapi ama nitapitia wapi? Na yeye alikuwa mtu wa wisingulu ni mundu mwangu kai moseo nindiyo mpaka yise nindifika mpaka kandizi wene nisambore yandi kenyeka uzindi yandi uchenda namna kulwa ndio aimbelele sana. Sasa nalanga anyala kwitirira tawe nabuza nako kosi ka Nyasaye mwene apangi njira mpango cha Nyasaye shikunyala kala kama tawe yene mwene upanganga khandi mwene ne umanyi niyena hacha khukwa natole imbegu yeye yabetsa nerakaho. Kwa hivyo ndalekera wenao nakhali mubunyishi bana bebabo bosi bali bakhwasi banje nindifika yambolanga chendera Kibendi, chendera Nancy, bali bafwanana in case of anything tunasaidiana. Kwa hivyo kwa majina naitwa Philip Lugere kwa Kidini Rulaitichi Makamba. Thank you very much.
Barabara Mruto haikosi kona. Dada zake Rose, mkuje, kujeni haraka muongee.
Letu la PAG, pastors wetu, waombolezaji wote, ningependa kumsalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siku ya leo namshukuru Mungu, amenivukisha mwaka, nashukuru. Ingawaje tulivukia kwa njia kwa machozi mingi. Nilikuwa mtu wa kwanza kufika kwa boma la Rose wakati aliaga. Mtoto aliniambia, mama, sina mtu nyumbani. Nilipambana nikafika. Nilikaa kwa boma ya Rose wiki 3. Pastor kanisamia niongee neno moja. Ndakaliza. Nilikaa kwa boma ya Rose wiki 3. Kuna mtu alisimama akasema, mashemeji wa Rose, hakuna mtu alikanyaga kwa boma la Rose mpaka wa leo. Ni huzuni sana. Mtu kama kweli amekataa mama yako, utampenda? Kuna mtu anaimba kwa redio anasema mtu akikataa mama yake, akimkataa yeye atapenda mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Mama ni mtu wa maana sana. Mama anakulea, anakusomesha, unafika penye umefika. Lakini kwa hilo boma ni huzuni, nilikaa sikuona mtu. Nashukuru wamama wawili walikuwa wananitembelea kila jioni. Mama mmoja anaitwa Rose na mwingine ni MD wa hapa not Chamola, wapi hapa? Chugi. Hao mama alinilinda sana, nilishukuru. Kanisa la Chamoli walikuwa wanakuja kwa, lakini walikuwa wanakuja kwa grupu. Mpaka nasikia huzuni imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Muendelee kulinda watoto wa Rose. Watoto wa Rose nitamsaidia kwamba mshike kanisa, kanisa ndio baba ndio mama.
Mtapata nguvu. Tulienda Nairobi, walitulinda. Jipendi. Hilo kanisa walitushughulikia. Na nakuomba hiyo Baraka Assembly na pastor huyo usimwache. Enda kanisa, toa matoleo ya kanisa, upate nguvu. Niliona ni vumbi, jitolee 1,000, nunua hata boksi tano. Wasaidie kujenga. Na Mungu atazidi kuinua. Bwana Yesu asifiwe. Shika kanisa. Kanisa wamekulinda Nairobi. Kanisa wamekulinda hapa nyumbani. Usichoke. Na pia ukikuja hapa nyumbani, hata ukiwa kwa kazi, peana fungu la kumi kidogo kwa kanisa la Chamoli. Mbarikiwe. Kwa majina ni Rhoda Makungu.